Doreen Odemba ni mtu gani kwa mtu ambaye akufahamu?
Well, Doreen Odemba ni binti ambaye nilizaliwa na maambukizi. Ni binti ambaye nilipata maambukizi kutoka kwa marehemu mama yangu. Ni binti ambaye amepitia changamoto nyingi sana kwa hali yangu ya kuishi na maambukizi. Yes.
Na una miaka mingapi right now?
Sasa hivi nina miaka 27.
Kwa ndani ya miaka 27 yote umekuwa ukiishi na maambukizi.
Yes, na nimeanza kutumia dawa since 2004, tangu dawa zinaingia nchini Tanzania.
Okay. Na ni kila siku unakuwa unakunywa?
Yeah. Yeah, kila siku asubuhi kidonge kimoja.
Unakunywa dawa moja.
Yeah.
Hujawahi kuchoka labda?
Nimeshawahi sana kuchoka na hata kuna kipindi niliachaga kabisa kutumia dawa.
Hapo ndo tunapopataka zaidi. Kwenye maisha kuna challenges nyingi. And I believe, mimi this is what I believe, whatever happens, happens for a reason.
Ndio.
Kila kinachotokea Mwenyezi Mungu anakuwa na sababu zake.
Yes. Ni kweli.
So huwezi kukaa ku regret, of course utalalamika, lakini mwisho wa siku you're not gonna change anything.
Yeah.
So if you can't change a thing, lazima utafute njia mbadala ya kudili na hicho kitu. I know a lot of people ambao wanaishi na virusi, wengine maarufu, wengine sio maarufu.
Ndio.
Inafika stage anakwambia nimechoka kumeza dawa.
Ni kweli.
Hiyo stage ilifikia ukiwa na umri gani ambapo ulisema sasa nimechoka kumeza dawa, na ilikuweje?
Kwanza kabisa tangu nilipokuwa mdogo nilikuwa tunapewa dawa. Nikawa najiuliza kwani mimi naumwa kitu gani? Kwa nini nakunywa dawa kila siku? So kipindi niko mdogo pia nilikuwa nazembea sana dawa na nilifika hatua nikawa nakataa kutumia dawa. Kwa hiyo nikawa ni mkali kwamba kwa nini nakunywa hizi dawa kila siku, mimi naumwa kitu gani? Kwa hiyo hii hali ilinianza tangu nikiwa mdogo, nipo primary school mpaka naenda sekondari. Kwa hiyo nilikuwa kabisa kutumia dawa. Yaani nilifika hatua kabisa nikasema hapana, nakunywa dawa za nini? Lakini baadaye nilipokuja kujitambua, kuja kujifahamu kwamba mimi nilizaliwa na maambukizi. Lakini na yenyewe bado ikawa inanipa wakati mgumu sana.
Shule ilikuweje wenzio walikuwa wanafahamu?
Hapana, shuleni walikuwa hawafahamu.
Na kipindi ambacho ulichoka kunywa dawa ulikuwa na umri gani?
Nilikuwa niko primary. Na pia na secondary, na yenyewe nilivyoingia secondary na yenyewe pia ikawa inanipa wakati mgumu sana. Sometimes mpaka nilikuwa kinga za mwili zilikuwa zinashuka sana. Kwa hiyo unakuta mara nyingi nilikuwa naumwa, wiki nitaenda shule, wiki nitaumwa, wiki nitaenda shule. Kwa hiyo yote ilikuwa kwa sababu nilikuwa situmii dawa.
Okay. Uliwahi kuwa na mahusiano au bado una mahusiano?
Yeah, nilishakuwa na mahusiano.
Na watu wangapi?
Naweza nikasema wengi, lakini katika hao wengi naweza nikasema hatukudumu. Na hatukudumu kwa sababu nilikuwa naweka wazi. Yes, kwa hiyo unakuta unamweka wazi mtu anakuambia, mwingine anakupa pole, mwingine ukishamwambia hivyo inakuwa ndo ticket ya kula kona.
Kukimbia.
Yes.
Ulisha kunyanyapaliwa na jamii kwa ajili ya kuwa affected?
Sana, sana.
Ilikuwaje?
Kwa kweli nilikuwa naumia sana. Alafu watu ambao walikuwa wananinyanyapaa ni watu ambao walikuwa ni wa karibu sana.
Ambao ni ndugu.
Yes, ambao ni ndugu. Yaani walikuwa wananipa changamoto kwamba kwa nini wanakuwa hivi? Na hii hali mimi sikutaka kuwa nayo, hii hali nilizaliwa nayo. Unajua bora ile ambayo umeikuta ukubwani, let's say umehangaika huko ukapata. So mimi nikaa najiuliza why, alafu hao ndio watu wa karibu, kwa nini wanakuwa hivyo, wanafanya hivyo? Kaja pia upande wa marafiki unawaeleza, lakini baadaye wanakuja wanakunyoshea vidole, wanakusema, wanakuambia maneno ya ajabu sana.
Maneno kama yapi?
Kwamba mamako alikuwa malaya, kahaba, ndio maana nao ulizaliwa hivyo, kitu ambacho si kweli.
Mamako yuko hai?
Hapana, mama alishafariki.
Alifariki ukiwa na umri gani?
Alifariki 2003. Yeah, na alifariki kwa sababu kipindi kile dawa zilikuwa hakuna. But I believe dawa zingekuwepo mamangu angekuwepo mpaka leo, kwa sababu kwanza alikuwa anajipenda sana. So I believe kama kipindi kile dawa zingekuwepo, mamangu angekuwepo mpaka leo.
Babako
Baba yupo.
Yupo na yuko affected?
Hapana.
Yeye ni mzima.
Yes.
Ako ni mamako pekee ndo alikuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Yeah, yes.
Na alivyokuwa anafariki ulikuwa na umri gani?
Sikumbuki, lakini kwa 2003.
Ulikuwa mdogo.
Nilikuwa niko darasa la 3, yeah.
So ulikuwa na uelewa.
Yeah, nilikuwa uelewa ulikuwa unakuja na kutoka, unaingia na kutoka.
Alivyokuwa anaumwa ulimuona?
Yes, mpaka anafariki, mpaka anaumwa, naongea naye.
Hali yake ilikuwaje?
Alianza kuumwa, miguu ikawa inavimba, akawa anashindwa kutembea. Nakumbuka kuna anko wangu ambaye ndo anafatana naye, ndo alikuwa anampeleka hospitali, anambeba, naona jinsi anavyombeba mama, nikawa naumia, mamangu anaumwa, kwa sababu mamangu alikuwa ananipenda sana, yani sana. Yeah.
Pole.
Asante.
Lovey Dovey.